Tunaelekea mwisho mwisho kwa sababu siku zinaenda. Tumeendelea kuangalia wanafunzi wa Yesu, baadhi yao, na huenda ikawa tusimalize wote, lakini kwa wale ambao tutaweza kuwa cover habari zao tutazisema vizuri, na zinatusaidia pia katika maisha yetu ya kiroho ili tuweze kujua namna ambavyo tunaweza kusonga mbele. Ndugu zangu, unapoona mtu fulani ameshinda kiroho, unaweza ukadhani kwamba labda yeye ana utakatifu wa tofauti na wewe. Lakini utakapojua kwamba yeye amebadilishwa, kwa nini alipendwa kuliko wote? Si mnajua hilo, anatajwa yule mwanafunzi anayependwa. Kwa nini apendwe kuliko wote? Je, ni kweli alipendwa kuliko wote? Wengine wanamuita Yohana kipenzi cha Yesu. Nini siri yake? Yeye alijua nini? Kwani yeye alikuwaje? Nataka niwaambieni, Yohana naye alikuwa na changamoto zake. Na nyie mnakumbuka vizuri kabisa ya kwamba yupo katika listi ya wana wa ngurumo. Yesu tu alivyomuona na ndugu yake akasema hawa ni wana wa ngurumo hawa. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 fungu la 21 anasema, akaendelea mbele akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao, akawaita. Naye anaitwa akiwa ametoka kwenye kazi fulani. Tuliona kwamba Mungu anapenda watu wanaowajibika. Watu wavivu hana furaha nao. Sijasema anawachukia. Tofautisha kuchukia na kutokuwa na furaha. Anatamani wabadilike nao, waweze kufuata kile ambacho Mungu anakihitaji. Sikilizeni kidogo, hili litawasaidia katika maisha yenu ya kila siku. Mungu hakuumba meza, ila Mungu aliumba miti ili wewe utengeneze meza. Haleluya. Mungu alituumbia material, kila kitu kipo. Mungu anahitaji wewe utumie akili yako uweze kutengeneza kitu. Kwa hiyo ukimuona fundi anaunda meza, anawakilisha tabia ya Mungu ya uumbaji. Haleluya. Ukiona kuna mtu anafanya kitu fulani kizuri, anawakilisha tu tabia ya Mungu. Kwa hiyo wana wa Zebedayo walikuwa ni wachapakazi, walikuwa sharp, wanafanya kazi kwa bidii. Bwana akasema hawa wananifaa. Lakini ujue hili, sikiliza vizuri. Mungu aliangalia ubora wao ili arekebishe madhaifu yao. Haleluya. Mungu aliangalia uzuri wao ili arekebishe madhaifu yao. Mungu anaangalia uzuri wako ili arekebishe madhaifu yako. Shetani ana tabia moja, yeye siku zote anapenda kuongelea udhaifu tu. Shetani ndivyo alivyo. Yeye anapokuona una shida fulani, anaongelea shida zako tu. Shetani hakuna siku anaongelea zuri la kwako, hata siku moja. Ndio maana jina lake anaitwa ni mshitaki wa ndugu zetu, anayewashitaki mchana na usiku. Mahala fulani Nabii Zekaria anaonyeshwa habari ya kuhani mkuu anaitwa Yoshua. Zekaria anasema, nami nikamuona Yoshua kuhani mkuu. Kuhani mkuu ni kiongozi. Ingekuwa leo kanisa tungesema ni askofu. Tuko sawa eh? Tungesema ni president wetu. Anasema nikaonyeshwa. Anasema nilipomuona, nilimuona amevaa mavazi machafu. Anasema ndipo shetani akaanza kumshitaki. Shetani anaposhitaki, sikiliza majibu ya Mungu, anasema, je, hiki sio kinga kilichotoka motoni? Ndipo anasema nikamsikia Bwana akisema, mvueni mavazi yake, mvalisheni mavazi masafi. Haleluya. Unaelewa maana ya sentensi? Je, hiki sio kinga kilichotoka motoni? Ni kana kwamba Mungu anamwambia shetani, huyu ametoka kuunguzwa na dhambi. Kwa hiyo nikimuona bado ana moshi na harufu ya moshi sishangai, niko bize kumtengeneza. Haleluya. Ndivyo Mungu anavyokuona. Mungu akikuangalia wewe anasema niko bize kumtengeneza mtoto wangu, nahitaji afae. Unajua, nikutana na kijana mmoja ambaye anashutumiwa kwamba ni mlevi sana, na shutuma ni kubwa, wakafikiri amepata addiction, urahibu wa pombe. Basi katika maongezi yangu wakati naongea naye, makansela wote wanakubali ya kwamba katika watu ambao ni waongo ni walevi na wanaotumia madawa ya kulevya kwa ujumla, heroin, cocaine, bangi, wote. Unapomcancel tarajia katika maongezi atakudanganya. Yaani ukimwambia unavuta bangi anakuambia kidogo tu. Au anaweza kuambia hapana. Lakini macho yametoka. Sasa huyu alinishangaza sana kijana huyu. Wakati tunaongea, tukaongea, tukaongea kidogo, baadaye akaniambia, mchungaji, nimekufuatilia tangu zamani sana unapoongelea juu ya shida zetu warahibu na wenye changamoto kama hizi. Anasema nahitaji kufunguka kwako bila kuficha chochote kwa sababu nimegundua hutanihukumu. Nikamwambia twende tuongee. Hata sasa hivi wakati nakuja hapa nimeongea naye kidogo, nimemsalimia, maana sheria inahitaji kwamba usitoe ushuhuda wa mtu bila kukubaliana na yeye kwanza, na mnakubaliana mipaka ya kusema. Kwa hiyo akaniambia sema, huenda utasaidia vijana fulani fulani watakaosikia habari yangu. Ananiambia nimezaliwa katika familia nzuri tu ambayo wanamjua Mungu, hawana shida yoyote katika masuala ya imani. Tunaamshwa asubuhi, tunafanya ibada vizuri. Anasema nyumba yetu ni nyumba ya kidini. Anasema lakini nilipoanza kwenda chuo nilikutana na makundi ya watu. Na niwaambieni wazazi mnaonisikiliza, unaweza ukawa na kijana mzuri nyumbani lakini humjui akienda chuo, humjui akienda shule, huelewi kinachoendelea. Unaweza ukajidai kwamba ni mjanja sana, lakini kwambie hiki kizazi ni wajanja kuliko wewe. Anaweza akaweka headphone kwenye masikio ukajua anasikiliza nyimbo, kumbe ni hip hop, na anakuambia asante Yesu. Wewe unaweza ukajua anasikiliza wimbo wa kidini, yuko ulimwengu mwingine kabisa. Anaambia pastor, nilianza kidogo kidogo. Anasema lakini nakunywa pombe ikaanza kunizoea vizuri. Anasema lakini bado moyo wangu ulikuwa unakumbuka nyumbani. Anasema na nikikumbuka nilikuwa nalia wakati mwingine, lakini naendelea kunywa pombe. Maisha yakaendelea hivyo. Nikamwambia hili kundi lilikuingiza tu kwenye pombe tu kienyeji namna hii, waliweka chupa mdomoni mwako hivi wakakupa tu ukanywa. Anasema hapana pastor, sio hivyo, lakini nilikuwa na msongo ambao nilikuwa sina mtu wa kumwambia. Anasema kwa hiyo rafiki yangu mmoja nilipomwambia kwamba nakosa usingizi, nina msongo fulani, akaniambia nitakwambia namna kupata usingizi. Anasema ndipo akanipa robo whisky kwenye kaglass kadogo sana. Anasema ilikuwa chungu mdomoni, lakini ilikuwa tamu akilini. Nikamwambia kwa hiyo baada ya hapo, anasema ndipo nikaanza hivyo moja kwa moja. Msongo gani uliupata? Kuachwa. Umeachwa na nani? Anasema na msichana. Ha? Mtoto aliyezaliwa nyumba nyingine ambaye hata humjui anakukosesha usingizi. Hapana pasta, nilimpenda sana. Kweli ukakosa usingizi kabisa. Anasema yani hivi unavyoongea ndipo akili imezinduka vizuri ya kwamba sipaswi kukosa usingizi kwa sababu ya mtoto wa mwingine. Na hapa naongea na vijana hapa. Mtu mmekutana chuo, unamwachia moyo wako mpaka siku akwambia bye bye, unatamani mauti. Nisikilize unielewe. Kama kuna kitu cha thamani katika maisha yako ni hisia, zilinde. Haleluya. Usiachie mtu moyo wako. Moyo wako anaachiwa Yesu. Mwisho wa kunukuu. Nimempa moyo wangu wote, anakupeleka mbinguni huyo. Alikufa kwa ajili yako. Sasa mwisho kabisa anasema, pastor, hata hivi ninavyoletwa kwako hapa, namtukuza Mungu sana. Nikamwambia kwa kipi? Anasema nimekuwa nikiomba na kufunga, nimetoka kwenye matumizi ya whisky, sasa hivi kwa wiki na kunywa bia 2. Umeona, hata wewe unaweza ukamshangaa huyu bwana, lakini huwezi kuelewa, maana whisky ni kitu ambacho kinachanganya mtu kabisa. Ameenda kidogo kidogo, na wakati huo unaongea sio kama pasta, maana ukiongea kama pasta inabidi umsomee Mathayo. Hapo unaongea kama counselor ambaye sasa hutakiwi kuhukumu kwa chochote, ni kumsikiliza tu. Sasa bwana, bia bado unagonga sana, nashughulika nazo viwili hivi. Sasa vinakulewesha, sema hapana, hivyo ni vya kuchangamsha tu macho ya oneone kidogo. Kwani usipokunywa huoni? Sema inakuwa tabu kabisa. Lakini siku zilienda, nikamwelekeza cha kufanya siku hadi siku. Hivi ninavyoongea na wewe, amekuwa msaada mkubwa kwangu.
Unisikilize ninachosema. Nikiwa na watu ambao nimeshindwa kuwashauri vizuri kuacha pombe au madawa kulevya kwa sababu ya ubize wa kazi, huwa ninawarifaa kwake ambaye hajasoma hata psychology, lakini anawasimulia story yake. Vijana wapatao watatu mpaka sasa hivi wameacha pombe kupitia kijana huyu. Nisikie, hata wewe unayenitazama sasa hivi hapa, una kamgogoro kako, unakajua peke yako na Mungu wako. Ninakupa habari njema, ushindi ni hakika. Haleluya, haleluya, ushindi ni hakika. Kama Yakobo alibadilishwa, kama Yohana alibadilishwa, ambaye alikuwa korofi kabisa, na mpaka yuko ndani ya Yesu, ni mwanafunzi wa Yesu, bado kale kaubabe kapo. Hapa naongea na watu ambao wanasema hivi, nimebatizwa, nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini bado kuna kitu napambana nacho. Na mimi nakuambia usikate tamaa. Yesu hajamaliza kazi na wewe. Yuko busy kukutengeneza. Haleluya. Kwa muda wako tu utasoma kitabu cha Marko. Andika hii, andika, utaisoma baadaye. Nataka tuende kwa haraka. Marko sura ya 9 fungu la 38. 9:38. Utaisoma kwa muda wako hii. Mwishoni kabisa nitaangalia Kiswahili cha kisasa. Nyie mnaofuatilia mnajua napenda sana hii Biblia Kiswahili cha kisasa. Na nadhani hawa jamaa watakuwa na nakala chache, huenda wamekuja nazo mahala fulani, mnaweza mkazipata hapo. Sikiliza Kiswahili cha kizamani kwanza. Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimuona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Huyu jamaa ameshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini bado akikuona unatumia jina la Yesu ovyo na hamjaelewana, anakukalisha kitimoto. Amepita mahali huko Yohana, na nahisi huenda alikuwa na Yakobo kaka yake, labda. Amefika mahali hivi akakuta kuna mtu anakemea kwa jina la Yesu, pepo toka. Wakati anakemea vile kweli pepo yule akaondoka. Jamaa akamwambia, njoo hapa, njoo, njoo. Wewe ni kati ya wanafunzi wa Yesu? Hapana, hata Yesu sijawahi kusogea, lakini namfahamu, natumia jina lake. Kuanzia leo marufuku. Huwezi kutumia jina la Yesu ovyo ovyo hapa. Tumefanya kazi kubwa sisi kuwa karibu na yeye, usituone hivi, tumeacha nyavu. Kajamaa kako serious kabisa. Alafu kakajua katasifiwa, kakimwambia Yesu hii habari. Kakawahi spidi. Nitakuonyesha huko mbeleni huko. Kajamaa kalikuwa kanakimbia kweli kweli. Kakawahi kakamwambia Yesu, tumekuta mtu huko anatoa pepo kwa jina lako, tumemkataza. Yesu alimpiga stop ya mwaka. Ipo kwenye fungu la 39, anasema Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kunena mabaya. Msimkataze. Ukimsikia anasema Mungu ni pendo, alimuona Mungu akimpenda mtu asiyefaa kupendwa. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna mchungaji mmoja ambaye alikuwa anahubiri habari ya upendo wa Mungu kanisani kwake. Amehubiri, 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 amehubiri. Watu wakaelewa, jamani tupendane, tupendane. Siku moja mchungaji akaamua kufanya kituko kifuatacho. Ilikuwa ni siku ya ibada. Mchungaji akaenda akavaa maski. Kuna maski fulani hivi ambayo ukivalishwa, mimi hapa nakuwa mzungu tena mzee babu kabisa. Na huwezi kujua. Akavaa ile maski vizuri, anaonekana kama babu kabisa. Akachukua kamkongojo kake taratibu, akajipaka matakataka, akawa amechafuka kabisa. Yule babu wa watu akasogea huko anatembea kwa tabu, yule mchungaji anatembea kwa shida. Akafika pale kwenye mlango wa kanisa akakaa, akawa anaomba namna hii. Watu wanapita wanaingia kanisani, wanapita wanaingia kanisani, watu wanapita wanaingia kanisani. Wazee wa kanisa pale wakasema, jamani, tumesubiri leo hotuba. Unajua wenzetu kule anayehubiri kanisani ni mchungaji siku zote. Anasema tunamtafuta hapatikani, lakini mzee fulani yupo ahubiri. Yule mzee akaenda pale akahubiri, mchungaji yule babu sasa akaingia taratibu pale kanisani, na yeye akatafuta sehemu ya kukaa, ananuka, kila mmoja pale anajaribu kumkwepa kwepa kidogo. Basi akakaa pale vizuri, akatulia, ibada inaendelea inaendelea kabisa. Basi wakati wa ibada akaamua kama vile ameitikia wito, anaenda kule mbele, anahitaji kumkumbatia mzee wa kanisa. Mzee anakumbatia kwa umbali namna hii. Basi yuko pale ametulia. Yeye alitengeneza mazingira na kijana wake mwingine wa kamera Kwamba aendelee kuchukua tukio lote, akachukua tukio lote mpaka mwisho pale. Wakati ule kwa umakini makini pale wanajaribu kumsogeza yule mtu na nini, basi baadaye akavua maski yake. Alipovua ni mchungaji wao. Baadaye aliulizwa una lengo gani? Anasema kuna watu wananiheshimu kwa sababu mimi ni mchungaji. Nilitaka niwaonyeshe heshima ni kwa wote. Haleluya. Haleluya. Hata wewe uliyeko hapo, tuache utani. Akaja mtu pale kwako, mindevu hiyo, kucha twende, amechafuka, anakwambia nahitaji chakula. Utampa kwenye sofa au kwenye stuli? Acha unafiki. Kwenye stuli. Chini. Na bahati ningekuwa na vitabu vinawatosha ningewapa nyie wote zawadi. Chini, pale chini kabisa. Tuongee ukweli. Wakati sasa anakula anamaliza, unashangaa anavua limaski lake taa kuangalia chap Rais Magufuli. Utafanyaje? Unafanyaje? Pressure. Sikiliza. Yohana anaposema Mungu ni pendo, ni kwa sababu anaelewa kile ambacho alimfanyia. Haleluya. Anajua tabia zake jinsi zilivyo. Kuna mazingira mengi ambayo Yohana aliyapitia ambayo alitaraji Yesu angemuunga mkono, lakini leo anamsikia anamwambia kwamba wewe, hey, usimkataze. Na nikwambie, Yohana ndiye mwanafunzi pekee ambaye alikuwa na Yesu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini ilikuwa ni zoezi endelevu. Na huyu Yohana na mwenzake walikuwa wanapenda madaraka, cheo cha juu kabisa. Siku moja wakambana mama yao, akamwambia mama, tunamjua Yesu anapenda sana watu, hasa anaheshimu akina mama. Sema ndio. Ufalme unakaribia kusimama sasa hivi, hivi karibuni. Sasa kwa sababu Yesu anakuheshimu sana, naomba uende ukaongee naye, umwambie kaka akae mkono wa kulia kwenye ufalme wake, mimi mkono wa kushoto. Na ni vitoto ambavyo vikiamua kupiga mkwala hata mama inabidi ufanye wanachotaka. Wakamshurutisha mama watu, huyo huyo, speed speed, wana wa Zebedayo, huyo huyo huyo. Yesu watu tu amekaa ametulia namna hii, mama akafika. Biblia inasema akampigia magoti. Hujanielewa? Hiyo ni gia ya unyenyekevu, kwamba ombi langu lisikilizwe. Piga magoti. Yesu akamwambia, mama, unataka nini? Anasema, ninakuomba katika ufalme wako mtoto wangu huyu mmoja akae upande wa kulia, mwingine upande wa kushoto. Sikia majibu ya Yesu. Akamwambia, hamjui mnachokiomba. Kwa nini hatujui? Anasema hamjui mnachokiomba. Kwa sababu gani? Anasema mnaweza kukinywea kikombe ambacho mnakwenda kukinywea mimi. Mnaweza kupitia ubatizo ambao mnakwenda kupitia sasa hivi. Yaani kwa lugha nyingine, ufalme haupatikani kwa staili hii, lazima upiganiwe. Haleluya. Nisikilizeni wazazi mlioko hapa. Heshima haitafutwi kwa vitisho. Heshima inapatikana kwa ulichokifanya. Yaani ukasikia pale nyumbani mzee anasema, hamjui mimi ndio baba wa nyumba hii, jua kuna shida hapa. Maana automatic baba wa nyumba anajulikana. Mkisikia mama anaanza kusema hamjui mimi ndio mama wa nyumba hii, kuna taabu mahala fulani. Rudi ukaangalie tena uone mambo yanakwendaje. Nisikie, wakawa wamejichongea. Yesu anasema sasa sikilizeni, habari ya mkono wa kulia au kushoto mimi sihusiki, lakini kwa sababu mmesema ubatizo mnaweza, mtapitia kile nitakachokipitia mimi. Nikwambie, Yakobo alichinjwa. Si mnafahamu hiyo? Ubatizo akaupitia. Sasa mgogoro ukaja, Yohana vipi? Na siku moja Yesu alizua mgogoro katika mjadala wa kutabiri vifo vyao. Akamtabiria Petro akasema, wewe utakufa kama mimi. Wewe nifuate. Yaani kwa lugha nyingine, nifuate utakufa msalabani. Petro akakereka. Sema Yesu wewe una upendeleo. Mbona Yohana yeye humwambii? Yuko pale pale anasema, na huyo je? Yesu akamjibu akamwambia, je, kama nataka aishi milele inakuhusu nini? Tangu wakati ule Biblia inasema pakatokea uvumi ya kwamba kuna mwanafunzi ambaye hatakufa. Lakini Yesu alikusudia kusema haikuhusu wewe. Lakini sikia nikwambie, aka kajamaa mimi ambapo nakapenda sana kajamaa, msikaone hivyo hivyo kajamaa ka watu aka mkakasema tu vibaya. Lakini siku Yesu anakamatwa, Petro amepiga mikwala yote kwamba sitakuacha.
Kenyewe kalikuwa taratibu pembeni kanafuatilia karibu kwa karibu, karibu kwa karibu. Ukaona jinsi kalivyo, maana siku zote kapo karibu na Yesu. Kenyewe kanapenda kukaa karibu na Yesu. Biblia inasema alikuwa anapenda kukaa kifuani mwake. Kila saa kanamsikiliza akiongea. Siku Yesu anakamatwa, kakafuatilia kwa ukaribu, na rafiki yake anakwenda kuuawa. Sasa kuna mahali ilifika wale askari wale wakakashtukia. Iko kwenye Biblia hapo. Biblia inasema kakakimbia mpaka kakaacha nguo. Hujaelewa. Yaani maana yake ilinaswa kwenye kichaka. Yohana akasema kati ya kukimbia uchi na kuponya maisha kipi kizuri? Akasema ni maisha. Kakaacha nguo. Lakini kameacha nguo, nilitarajia kwamba kangekimbia moja kwa moja. Kalienda kakavaa nguo nyingine kakarudi. Na inasemekana ndiko kalienda kumpasha taarifa Mariamu. Kaambia bwana kaka amekamatwa huko. Wakawa wanafuatilia kwa ukaribu kabisa kabisa. Na nimeshangaa sana wakati nasoma story yake huyu bwana. Huyu bwana sijui kwa sababu anatokea familia ya Mzee Zebedayo anayejulikana sana. Wakati wanaingia kuona hukumu ya Yesu, kenyewe ni kamaarufu kanajulikana mpaka na kuhani mkuu. Biblia inasema kalivyofika kwenye ua wa nje, watu wote walizuiliwa, kenye kakapita. Akasema nani? Wasema mwana wa Zebedayo, mwache apite. Kakaingia kakamuona Yesu. Nikwambie kana roho nzuri, kameanza kubadilika. Biblia inasema kakarudi kakamuombea na Petro naye aingie. Haleluya. Kakamwendea askari. Ndivyo nasema kwa sababu maaskari wanamjua kabisa. Mwana wa Zebedayo kakamwendea akamwambia, halo, kuna mzee wangu tuko naye hapa. Sema nani? Sema Kefa. Napiga picha ya kibinadamu. Namuona Kefa akiwa ametulia kama amemwagiwa maji, ujasiri wote umeisha. Alafu napiga tu picha Yohana anampa signal kwamba yani tumekubaliwa, twende. Wakafika mahali wakatulia. Unajua Yohana alipomuingiza Kefa ndani, ndipo Kefa akaanza kumkana Yesu. Lakini ka Yohana kametulia, hakaja mkana Yesu. Haleluya. Ni marafiki mpaka mwisho. Ilinibidi nichunguze kwa nini anasema amependwa kuliko wote. Nikagundua yafuatayo. Nisikilize hapa. Moja, nikagundua aliyeandika hii habari ya kupendwa kuliko wote si mwingine, ni yeye mwenyewe. Ni Yohana mwenyewe ndiye aliyeandika. Nikajiuliza kwa nini andike mwenyewe? Nikagundua Yohana alijua upendo wa Yesu ni tofauti na upendo mwingine. Wenzake walikuwa hawajaelewa upendo wa Yesu ukoje. Sikiliza. Wayunani wanaposema upendo wana misamiati yao. Mgogoro upo katika lugha yetu ya Kiswahili. Lakini wenzetu hata Kiingereza sio kizuri katika hili. Kwa sababu kuna vitu kina miss. Namba moja, Myunani anapohitaji kuposa hawezi kumwambia mwanamke na kupenda kwa lugha nyingine kama ya watu wengine. Anatumia neno eros. Ni upendo uliovutiwa na muonekano. Tuko sawa mpaka hapo? Lakini Myunani anapomwambia ndugu yake au mtu aliyotokea kijiji kimoja, anapomwambia nakupenda, hawezi kutumia eros, anatumia phileo. Kwa sababu ni upendo wa kindugu, tunaunganishwa na damu. Na ukitaka ujue upendo huu jinsi ulivyo, nenda angalia ndugu wawili wakigombana, wawili wanagombana, huyu wa baba mdogo, baba mkubwa, wanapigana mangumi kabisa hapo, pup. Majambazi waje. Majambazi wakija, ugomvi wao wanauacha kwanza, wanamshughulikia jambazi. Akiondoka wanaanza bifu lao. Ndipo utajua kwamba kuna kitu kinawaunganisha hapo. Sasa sikiliza, ambaye ana upendo ambao aliugundua Yohana, upendo wa kimungu. Hata waimbaji wanauimba wanasema agape, agape. Agape ni zaidi ya kutamka mdomoni. Agape maana yake ni nini? Ni kumpenda asiyependeka. Ni dadavue kidogo. Nataka mnijibu kiuzuri bila unafiki wowote. Tuchukulie una hela nyingi. Fikiria hapo ulipo sasa hivi, waza tu kwamba una hela nyingi. Waza kwamba una migari mingi, una lijumba likubwa. Jamani, fikiria tu kwa dakika chache. Kwenda likashuka. Sasa una vijana wako wa kazi.
Wako hapo. Na wewe unapenda ufugaji kama mimi, na una ng'ombe wa maziwa mahala fulani, na ukaamua kusafiri ghafla. Kuna kijana mmoja unamwamini sana katika wale vijana wa kazi, alafu ukamwambia hivi, funguo za chumbani kwangu zitunze, hapo chumbani asiingie mtu. Ukatandika kitanda chako vizuri, shuka jeupe safi, carpet nzuri au tiles za kisasa, chumba kizuri na perfume ukapiga kabisa kinanukia. Ukafunga chumba ukaondoka. Ukaamua kurudi ghafla pale nyumbani kwako, ghafla. Ile unafika ghafla, unakutana na mfanyakazi wa kwanza. Ukimwangalia uso anavyokusalimia, unajua kuna kitu kinachoendelea hapa. Sijui unanielewa? Uso unasema. Unahitaji kujua kuna nini hapa, maana anakusalimia huko ana mashaka. Nini kinachoendelea? Unamuuliza, fulani yuko wapi? Haongei vizuri vizuri, yuko wapi? Unapoamua kuingia chumbani kwako, unamkuta yule kijana uliyemwamini amelala kwenye kitanda chako na buti, gambuti zenye kinyesi cha ng'ombe. Chumba kizima kinanuka kinyesi cha ng'ombe. Alafu unamkuta amelala anakoroma na vipande vya mihogo ya kuchemsha vingine viko pembeni hapo. Unapoendelea kuangalia kwamba hivi nini kinachoendelea hapa, unakuta kuna vipande vya maparachichi viko chini ya uvungu wa kitanda. Kabla hujakaa sawa, hivi huyu ana shida gani? Unapochunguza vizuri kabisa, unakuja kugundua kwamba pale alipolala kila kitu kiko hapo. Alafu unamhamisha. Nataka tuongee ukweli. Utampa adhabu gani? Naongea na nyinyi jamani, mbona mnaanza kujadiliana wenyewe kwa wenyewe? Ongeeni na mimi, utampa adhabu gani? Kumfukuza kazi. Sasa sikiliza. Agape maana yake ni nini? Agape ni kwamba unamkuta hivi alivyo na unamtoa nje kwa amani na kumwambia bado nakupenda. Unafua shuka, unampandisha cheo. Tunaanza kuelewana sasa eh? Ukisikia agape ndio hiyo. Nisikilize. Leo mtamuelewa Petro. Maana Petro ndiye aliyeibua hii hoja kubwa sana hapa mwanzoni. Tuache kwa Yohana kwanza. Petro alikuwa na mgogoro kuhusu kusameheana makosa. Yeye aliamini mtu akikosea sana, ikifika tu mara 7 mnavunja hata kama ni ndugu yenu. Ikabidi siku moja mbane Yesu akamwambia, Yesu, mimi naomba unieleweshe baba. Sema haya. Hivi sijui kulikuwa na mwanafunzi wamekosana hapo, Petro kashahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa kesi anataka ipeleke. Yesu, ndugu yangu anikose mara ngapi? Nimsamehe. Kabla Yesu hajajibu, kasome kile kisa vizuri. Hajajibiwa, Petro akawahi, au mara 7? Yaani kidogo amwambie kuna jamaa hapa zimetosha. Yesu akasema sikwambii mara 7, bali hata 7 mara 70. Sikia, baada ya ufufuo, wakati Yesu anaongea na wanafunzi wake, aliongea na Petro na anarekodi Yohana vizuri tukio hili. Yesu akiongea na Petro mara 3, je, wewe wanipenda kuliko hawa? Biblia yako ndivyo inavyosema. Nenda kaangalie Kiswahili cha kisasa, utaona jinsi kinavyoiweka vizuri. Neno wanipenda kuliko hawa maana yake ni agape. Sikiliza vizuri hapa. Anasema, je, wewe wanipenda kuliko hawa? Wengi wanasema Petro alilia kwa sababu aliulizwa mara ngapi? Mara 3. Issue sio mara 3. Mgogoro ni lugha iliyotumika. Hiyo ndiyo shida kubwa. Hebu sikiliza hii. Swali la kwanza. Petro, Petro, je, unaniagape? Yeye akajibu anasema, Yesu, Yesu, ninakufileo. Sema elewa fileo eh? Kwamba nakupenda kwa sababu wewe ni jamaa yangu wa Galilaya. Ndio upendo wangu kwako. Akarudia tena, Petro, Petro, unani agape? Akasema, Yesu, Yesu, ninakufileo. Mara ya tatu, Petro, Petro, unanifileo? Akasema, Yesu, Yesu, unajua ninakufileo. Neno likabadilika, Yesu akaacha agape akarudi kwenye fileo.
Kikamtoa Petro machozi, kana kwamba anasema kumbe wewe unanipenda kiasi hiki, lakini mimi sijaelewa. Sikiliza neno hili kusaidia. Yohana peke yake ndiye aliyejua anapendwa hata kama amepanda kitandani mwa Yesu na buti zenye uchafu. Nikifika hapa, Wakristo wazoefu wananiangalia kwa jicho hili wakisema, Pastor, ukisema hivi si ndipo unawaambia watu watende dhambi? Naomba unitazame vizuri nikuambie hili. Hata kabla sijasema hili wanatenda dhambi. Kweli si kweli? Na tukiacha unafiki tuwe wa kweli mbele za Mungu. Kama Mungu akashusha hapa hivi ninavyoongea, akatuletea skrini kubwa, akaiweka hapa, akasema kila mtu na mambo yake ninayaanika hapa, hapatosha. Uongo kweli? Kwa hiyo hata wewe ambao unasema kuna vijana wanatenda dhambi sana, na wewe una ya kwako, ila ni kwa sababu hatuyajui. Tuache usanii, tunamhitaji Yesu. Yaani wewe hapo ulipokuwa hapa sio kwa sababu una mazuri uliyofanya, ni agape. Siku moja si walimsingizia mama, sio kumsingizia, ni kweli alizini yule mama Maria Magdalene. Biashara yake ni uchangudoa, anajulikana kijijini. Ukimwona anaongea na mume wako hapo pembeni, piga yowe. Anajulikana kwa hiyo biashara kabisa huyu mama. Wakamfumania huku hivi, wakaleta mpaka pale. Wakasema Yesu tumemuona huyo. Umemuona wapi? Akasema akizini. Wewe unasemaje? Torati inasema apigwe mawe. Akasema hamna tabu. Akiandika hivi anaandika jina lako na mambo yako. Unayaona. Sasa uzuri wa Yesu, unajua Yesu anatunza siri za watu. Haleluya. Anayeona ni wewe peke yako, ila huamini kwamba unaona peke yako, maana kila mmoja anaona cha kwake. Kwa ukipiga jicho hivi ukiangalia, unaona kwanza, unaona ya kwako ile list. Unajua kuna vitu vyako ambavyo hutaki watu wavijue, viko pale. Inabidi uangalie kwanza, ameona jamaa pembeni hapa ameona au. Ile ukiangalia hivi unakuta naye ametoa macho. Kumbe naye anaona vya kwake. Alafu naye anawaza, jamaa naye kaona hapa vipi? Kwa hiyo wote kila mmoja anamshtukia mwenzake. Sasa ukiona ya kwako pale inabidi uondoke eneo la tukio. Wakaondoka mmoja mmoja, wakaondoka. Na wengine waliokuwa pale ni viongozi wa Sanhedrin. Sanhedrin ni baraza la kanisa. Huyu Mungu atusaidie sana. Wakaondoka. Yesu anamwambia mama, washtaki wako wako wapi? Anasema siwaoni Bwana. Anasema hata mimi sikuhukumu. Sikia maneno ya Yesu Enenda zako usitende dhambi. Nisikilize. Sheria inahitaji kuangamiza dhambi na mdhambi. Ndio anasema apigwe nini? Mawe. Neema inahitaji kuangamiza dhambi na kumponya mdhambi. Haleluya. Hiyo ndio tofauti kubwa sana. Watu wanasema sasa mbona Yesu sasa ina maana kwamba huyu mama sasa aendelee kufanya? Sikiza maneno yake haya. Anasema hata mimi sikuhukumu. Neema. Haleluya. Enenda zako usitende dhambi. Maana nyingine anasema tendo ulilolitenda ninalichukia, ila wewe ninakupenda. Haleluya. Swali ni hili, je, Mariamu alirudia zoezi lake la uchangudoa? Ndio. Si kwamba aliacha siku ile, maana hajui kulima. Alikaa siku ya kwanza bila akasema narudi kule tena, akarudi. Na kwa sababu alikuwa na pepo, aliporudi pepo akampagaa tena. Akaja kwa Yesu akakemewa, wakaondoka. Akaenda tena wakampagaa. Soma Biblia inasema Maria Magdalene ambaye yule alimtoa pepo 7. Kitenzi cha Kiyunani kinaonyesha ni tendo endelevu. Yaani anasema kwa lugha nyingine, Maria Magdalene ambaye alimtoa pepo mara 7. Mara ya mwisho alikuwa kwenye nyumba ya Simon. Ameenda pepo amemkamata, na anajua ni kwa sababu ya uchangudoa wake. Akafika pale akasikia Yesu yupo, akamtazama Yesu namna hii. Wanapigana macho na Yesu, anaona uso unaomkaribisha sio unaomfukuza. Nguvu ya neema.
Wakati anasogea, yani kana kwamba Yesu anamwambia, nimekuelewa Mariamu, una shida ya uponyaji, nimekuelewa, njoo. Wakati anapiga hatua kumwelekea Yesu namna hii, pepo akakimbia dakika ile ile, kimya kimya. Wakaondoka. Mama anajisikia mwili mwepesi. Anawaza nimlipe nini huyu? Machozi anamtoka. Anaenda anapiga magoti chini ya Mungu ni pendo. Anapiga magoti, analia. Anagundua amemchafua Yesu kwa machozi yake. Anatafuta kitambaa na kikosa. Ndipo anachukua nywele zake zile, anafuta ile miguu ya Yesu. Ndipo katikati ya watu mijadala inaendelea. Simoni, nisikilize, Simoni ambaye yuko pale anamtazama hivi, anasema huyu angelikuwa ni nabii. Wakati ameponywa ukoma juzi juzi tu hapa. So, huyu angelikuwa ni nabii, angelimjua mwanamke huyu anayemshika kwamba ni mchafu. Mama anawaza nitoe sadaka gani ambayo itafaa kwa Yesu. Anakumbuka ana marashi yake ambayo yale marashi kazi yake ilikuwa ni kuvutia wanaume. Ya nardo safi, yana gharama kubwa. Akaamua kutoa kile kichupa chake. Hata hamuulizi Yesu hivi, Yesu na unatumia marashi au hutumii? Hamuulizi. Anaamua kuchana kile kichupa chake, anakivunja namna hii, anamwaga yale mafuta katika miguu yake. Harufu inajaa chumba chote. Yuda Iskariote mzee wa hela yuko pembeni. Anasikia ile harufu. Kusikia tu harufu, Yuda ameshajua mahesabu ya marashi. Yuda anajua marashi na bei zake. Ile kusikia tu anasema, yani Yesu ulikuwa unamuona wa maana, anajua uchumi, kumbe hamna kitu kabisa. Angemwambia huyu mama hiyo alete tukauze, tuwape maskini. Sikia majibu ya Yesu, maskini mnao siku zote, lakini mimi hamnami siku zote. Nataka kuongea neno gumu, kama hutanielewa leo utaelewa kesho. Nataka uone nguvu ya neema. Nikuulize swali. Yesu hajui kwamba Maria Magdalene marashi amepata kwa biashara haramu? Kwa nini alikubali sadaka yake? Meza mwenyewe moyoni mwako, mimi sijui. Agape. Haleluya. Haleluya. Agape. Nataka nikwambie hata uliyeko hapa, nataka uwe mkweli mbele za Mungu wako. Mambo ambayo wewe umeyafanya ambayo sisi hatuyajui ila Mungu anayajua. Kama angehesabu mabaya usingekuwa hapa leo. Sikiliza Kiswahili cha kisasa kinavyosema katika hili fungu. Nimependa hii lugha mpaka natamani kuiandika kila mahali jinsi ilivyotumika. Kiswahili cha kisasa kimeweka hivi. Siku hizi mara nyingi natumia Kiswahili cha kisasa mara nyingi sana kwa sababu hii ya hizi lugha ambazo zimewekwa humu. Sikiliza maneno. Halo, ulisoma Yohana wa kwanza ngapi? Nione kama unakumbuka. 4 mstari wa 10. Haya. Hebu anza Kiswahili cha kizamani kwanza, kama unaweza ukaipata kwa haraka. Hujafika bado. Haya. Kaa tu ndugu yangu, hamna tabu. Kaa, tuko chini ya neema. Soma.
Yohana wa kwanza 4 mstari wa 10
Sikiliza hapo. Ndio.
nasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda,
Si kwamba sisi tulimpenda.
bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kwa kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Haya. Sikia hii naisoma. Sikiliza vizuri. Anasema hivi. Hivi ndivyo upendo ulivyo. Umesikia? Hivi ndivyo upendo.
Hivyo.
Ukisikia ndivyo upendo ulivyo, sema hivi ndivyo agape ilivyo. Anayeandika ni Yohana huyu. Hivi ndivyo agape ilivyo. Si kwamba sisi tulikuwa tumempenda Mungu kwanza, bali kwamba yeye alitupenda hata akamtuma mwanawe awe sadaka ya kutuondolea dhambi zetu. Haleluya. Kwa kuelewa uzito wa hiki kwamba yeye alitupenda sisi kwanza, Yohana akatoa maisha yake yote kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Siku moja alikamatwa na mfalme Domitian. Yohana akamwambia acha kuhubiri injili, akakataa, akasema nitaendelea. Akamwambia tutakuua, akasema niueni.
Wakachukua mafuta, wengi wanasema wanapenda kutumia neno lami, lakini ni mafuta, yakajazwa kwenye pipa, wakawasha moto, yakatokota vizuri, akamwambia wewe, wenzio wanauawa kwa staili nyingine, ila wewe tutakukaanga kama samaki. Wewe ukiguswa tu na mafuta kidogo tu kwenye kidole unaruka. Jamaa akamwambia tunakuweka, wanasema hamna taabu. Wakamchukua, sijui walipanda juu namna hii, wakamshusha kwenye hilo pipa. Badala ya kusikia kama chips, dume inashuka mpaka chini, mafuta yametulia kama kawaida. Mwandishi mwingine wa historia anasema alikuwa anaimba nyimbo humo ndani. Mwingine anasema alikuwa anaongea maneno ya kusifu. Domisha anasema ongeza. Kaongezwa tena moto, ukaongezwa, ukaongezwa, chemsha chemsha, jamaa achemki. Ili ujue kwamba wana roho ngumu hao Warumi. Akatoa oda akasema mtoeni. Anasema ametolewa. Yuko sawa huyu babu? Anasema yuko sawa sawa kabisa. Hajababuka mahali? Anasema hamna. Hata nguo hazijaloa mafuta hakuna. Anasema hatuchoki, tutamshughulikia. Mpeleke Patmo akafie huko. Akachukuliwa mpaka Patmo, kisiwa ambacho kilikuwa hakina mtu anayeishi isipokuwa baadhi ya wafungwa wachache waliofanya makosa aliyoshindikana, ndio wanapelekwa huko, wakae wenyewe, wakae na wanyama, wafe huko wenyewe bila msaada wowote. Akiwa Patmo ndipo anaonana na Yesu kwa mara nyingine tena. Haleluya, haleluya. Ninaomba nikupe habari njema sasa. Hata kama umepelekwa Patmo, utakutana na Yesu huko. Haleluya.
Amina.
Popote utakapelekwa usiogope. Msingi uko hapa. Je, umetambua kwamba unapendwa? Ukitambua hilo, popote uko na yeye. Haleluya.
Amina.
Unaweza ukasema lakini mchungaji, najisikia duni, mwenye dhambi asiyefaa. Na mimi nakutangazia, agape inakutafuta huko ulipo ili uje usafishwe, ubadilishwe kabisa. Wewe ukisema hanitaki, anasema bado nakuhitaji, njoo. Huyu ambaye Yohana huyu alijua agape inaweza kumpeleka popote. Wakaamua kumtoa. Walipomtoa Yohana akakaa, akaenda kule Efeso, akakaa hapo Uturuki. Yohana akafa akiwa na miaka 90 na kitu, wengine wanasema 98. Wanahistoria wanapishana katika hili, lakini nataka nikwambie, mtu ambaye alikuwa karibu sana na mwanafunzi wa Yohana Polycarp anasema, nilifikishwa nikaona nyumba ya Yohana kule Uturuki. Anasema nikaona na nyumba aliyokuwa anakaa Mariamu. Utaniuliza ni Mariamu yupi? Sikia hii kabla sijamaliza. Yesu wakati anakata roho pale katika mti, hakuona mtu mwingine wa kumwachia mama yake amtunze isipokuwa Yohana. Wakati Yesu akiwa yuko msalabani akamwambia Yohana, mwangalie mama yako. Mama, mwangalie mwanao. Tangu siku ile Mariamu na Yohana hawakuachana. Sikiliza, Yohana ndiye mwanafunzi pekee aliyekufa kifo cha asili cha kuzeeka peke yake. Wengine wote tukipata muda kesho tutawaona jinsi walivyokufa, lakini Yohana peke yake ndiye alikufa kwa uzee. Nisikilize ndugu yangu, ukitambua agape, ukijua unapendwa, unapata ushindi wa dhambi. Haleluya. Usiogope tena kuendea kiti cha rehema, maana kule kuna agape inakusubiri. Mwambie Yesu changamoto zako, yuko tayari kukusaidia. Naomba watu wote wasimame sasa. Wakati mashemasi wakichukua maboksi ya maombi wakiyaleta huku mbele, na wachungaji wakisogea hapa mbele kwa ajili ya program hii ya maombi.
Mungu ni pendo, atenda watu.
Na ikiwa Mungu amekutendea muujiza wowote, unahitaji kushuhudia, usinyamaze ushuhuda huo.
Mungu ni pendo, alipenda.
Muone kiongozi wa kambi, mwambie, utapangiwa ratiba ya kushuhudia. Niombe wachungaji waje hapa mbele, maana tutaomba na wachungaji wawili.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, alipenda.
Hilo boksi litoeni kule, maboksi yote yaletwe.
Akaja Yesu
Fanyeni haraka.
Yeye kanipa
Natoa dakika chache sana. Kama kuna mtu ambaye anasema mchungaji, nina ombi langu haraka haraka nilipeleke, fanya haraka, dakika chache sana. Lakini nilisema wakati huu nisingeruhusu, ila dakika chache sana.
Sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, alipenda.
Naomba ulete kwa haraka kama una ombi lako.
Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa Shetani. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, alipenda.
Wakati huo wale wote ambao mnakwenda kubatizwa siku ya Ijumaa, naomba mje mbele upande wangu wa kulia hapa. Wachungaji niwaombe mje hapa juu kabisa. Wale wote wa ubatizo niwaombe mkono wangu wa kulia ambao mnakwenda kubatizwa, naomba ufanye haraka, tembea njoo upande wa kulia hapa. Kama unakwenda kubatizwa, sogea upande wangu wa kulia hapa haraka haraka tuweze kuokoa muda.
Mungu ni pendo, alipenda.
Mkono wangu wa kulia hapa.
Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, alipenda.
Tembea, kama unahitaji kubatizwa tembea uje. Usishauriane na mtu, fanya maamuzi wewe mwenyewe, tembea uje. Tabibu mkuu huyu Yesu mwenye
Mwenye huruma
atuleta faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imba
imbeni malaika
sifa za Bwana wetu,
sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana.
ni. Endelea kutembea. Kama unahitaji ubatizo njoo. Wale wa ubatizo endelea kutembea, njoo. Mwana,
Mwana kondoo,
tembea uje mbele.
sifu sifuni Mwokozi, hatia zote na dhambi
Usishauriane na mtu, we njoo. Unahitaji kubatizwa, njoo. Msindikize rafiki yako. Tembea uje.
huziondoa Yesu. Imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana.
Tusikilizane kidogo. Ninakusihi kama uko hapa una maumivu, yani hivi tunavyoongea ugonjwa wako hivi tulivyo sasa hivi una maumivu, naomba usogee huko mbele. Ambao unasema hata hapa nilipo nasikia maumivu ya ugonjwa wangu, sogea huko mbele. Sogea.
Hakuna jina jingine
Lina
linalofaa sifa au
au furahisha isi
kutufurahisha isipokuwa lako.
Sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana.
Niwaombe wachungaji tushike haya maboksi hapo, alafu Pastor Shigela utaanza kuomba, alafu mchungaji utamalizia. Tafuta nafasi, ikiwezekana upige magoti. Tutaanza alafu tutamalizia. Mchungaji akimalizia nitafunga.
Yesu
Baba, sina msaada ila kwako
pekee, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Wachungaji wanapokwenda kuomba maombi mafupi sasa, na wewe nena na Yesu ndani ya moyo wako. Kumbuka kinachosababisha upone ni agape na si vinginevyo. Sio uzuri wako, sio matendo yako mazuri, ni agape. Ikija kwako itakubadilisha mpaka tabia yako. Utatenda kile ambacho Bwana anakitaka kwa neema yake. Tunapokwenda kuomba sasa, mwachie Bwana afanye kitu katika mwili wako sasa. Karibu mchungaji.
Baba Yehova, wewe ndiwe Mungu wa mambo yote magumu yaliyoshindikana kwa wanadamu. Hatukuja hapa kwa ajili ya jambo rahisi, ila kwa mambo magumu sana. Ndani ya maboksi haya tuliyoyabeba, kama yangelifunguliwa na karatasi moja moja ikaanza kusomwa, hakuna teknolojia inayoweza kutatua matatizo haya. Hakuna daktari, hata wale wanaoitwa bingwa, hakuna ubingwa katika maboksi haya na karatasi zilizoko huko. Yawezekana kabisa mabingwa wameshafanya ubingwa wao ukafika mwisho, na maumivu ya watu wako bado yanaendelea. Na sasa Baba, sisi tunainua tu juu maboksi haya, hatuna hata pa kuyapeleka, tunayasogeza madhabahuni pako.
Yes. Amen. Amen.
Fungua karatasi hizo ukazisome Yesu, maana wewe ndiye uliyekufa msalabani, wala sio sisi.
Amen. Ni kweli.
Wewe ndiye uliyeiacha enzi ukashuka kwenye dunia ya shida kwa sababu ya wenye shida. Ulishuka kwenye giza kwa sababu ya watu walioko gizani. Ulishuka kwenye matatizo kwa sababu ya wenye matatizo. Ukaishukia dhambi kwa sababu ya wenye dhambi. Tatua matatizo ya watoto wako jioni ya leo.
Amen.
Hivi jua linapozama na kutoweka leo juu ya uso wa nchi, kabla ya giza hili, ruhusu likaende na shida na matatizo ya watoto wako.
Kweli.
Maumivu yao kama litakavyotoweka katika umilele ambao hatujui tena, na maumivu yao yakatoweke katika umilele huo. Nasi watumishi wako wachungaji uliotuita tu katika kizazi hiki na katika saa hii, tulitaja jina lako takatifu katikati ya ulimwengu unaoyumba wenye shida na dhambi. Baba, vile unavyokubali na kusaidia watu wako, saidia hata jamii ya watumishi wako pia tulioko mbele zako.
Amen. Amen.
Jamii ya watu wako ilipoulizwa kwa ajili ya maumivu, Watakuja wachache tu. Lakini hebu angalia umati huu wote Yesu, umejaa maumivu. Na wengine wamemaliza hata kumeza vidonge. Na wengine wanasubiri masaa ya vidonge. Wengine wana sindano kwenye mikoba yao. Wengine wana dozi za kila siku. Wengine wana dozi ya maisha yao yote. Yesu, fikisha mwisho zoezi hili Mwokozi wangu.
Amen.
Kiukweli hakuna mahali pengine pa kukimbilia ila miguuni pako.
Yes. Amen.
Nami napoahirisha kusema maneno haya ili watumishi wako wengine waseme na wewe, namaliza kwa kusema Yesu, okoa jamii yako ya waaminio, nusuru masalio wako.
Amen. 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 Amen.
Anza na Yerusalemu, kisha ndipo uende Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen. Yes.
Katika jina lako kuu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Baba mwema, mwenye mamlaka, mwenye nguvu na mwenye uwezo, katika jioni nyingine tena ambayo tunaanguka miguuni pako, tunajinyenyekeza tukitambua ya kwamba tu wanyonge na wenye dhambi na hatuwezi lolote, lakini kwa damu ya Yesu Kristo tunakuja kwako kapate kutupokea.
Amen.
Tunakusihi Mfalme na Mtakatifu wetu, yale yanayoshindikana kwa wanadamu kwako Bwana yanawezekana.
Hallelujah.
Mahali ambapo hakuna njia kwa wanadamu kwako utanyosha mapito.
Amena.
Na sehemu ambapo pana giza kwa wanadamu, wewe Mungu wa mbinguni utaweka mwanga.
Nuru.
Na hivyo tunakusihi Baba wa milele, onekana katika jioni ya leo.
Amena.
Nasi tukinyanyua maboksi haya, hatuna kingine ila damu yake Yesu Kristo ipate kuonekana ikiosha na kutakasa na hatimaye kutatua shida za watoto wako.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni upendo.
Yes.
Amen.
Wewe hutatuacha.
Amen.
Unatukumbatia hata kama tuko wachafu kiasi gani. Jioni ya leo Bwana ukapate kutupokea.
Amen.
Amen.
Asante Mfalme na Mtakatifu wetu kwa sababu umesikia. Tazama maumivu ya watoto wako, ninakusihi tangu sasa Bwana ukalete uponyaji.
Amen.
Na yamkini wapo wengine hata kama kwa mbali, tunaomba ukatende.
Amina.
Yes.
Maana mkono wako haukuwahi kushinda.
Kweli.
Tunakusihi kambi hili likawe la wokovu, na kila unapotenda hili siku zote tuinue macho yetu, tuinue mioyo yetu, na tusikuache kamwe katika maisha yetu.
Amina.
Baada ya kututendea haya duniani, tukumbuke katika maisha ya milele.
Amen.
Na mtumishi wako anapoomba, pokea maombi yetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Baba, asante kwa kusikia maombi hayo.
Amen.
Agape ikafanye kazi.
Hallelujah.
Upendo usiobagua ukamkumbatie kila aliyeko hapa. Hebu wakasikie uwepo wako sasa.
Amen.
Wakasikie upendo unaomkumbatia mdhambi.
Amen.
Upendo unaomwambia sikuhukumu.
Ndio.
Naomba sasa Mfalme, hivi tulivyo, nguvu yako ipite sasa.
Hallelujah.
Ikaondoe magonjwa.
Hallelujah.
Ikaondoe vifungo.
Hallelujah.
Tunanyamaza kwa dakika kadhaa. Malaika wafanye kazi.
Amen.
Endelea kuomba ndani ya moyo wako. Kuna uwepo wa malaika wengi wako hapa sasa. Kuna nguvu ya Mungu inaendelea kupita. Naona watu wakifunguliwa, naona watu wakifunguliwa. Endelea kuomba ndani ya moyo wako kimya kimya. Yesu, tunakutukuza maana umesikia dua hii.
Amen.
Pokea sifa na shukrani.
Hallelujah.
Umetenda makuu.
Amina.
Tumeona watoto wako wakipokea uponyaji.
Amen.
Tumeona wakifunguliwa.
Amina.
Tumeona wakibarikiwa.
Amen.
Yote yaliyoletwa kwako umeyasikia.
Kweli.
Pokea sifa.
Amen.
Maana unastahili. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Moyo wangu ngome
Mashemasi, Mtaenda kuchoma hayo mabox kwa uaminifu kabisa. Yasilale mashemasi, yasilale haya yakachomwe leo leo hii. Asante.